Utekaji bado unaendelea nchini Tanzania, na kama unahisi labda utekaji hakuna, basi kuwa makini sana naendelea kuyalinda maisha yako. Naambiwa moja kati ya tukio ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hili tukio la utekaji huko Kibaha. Naambiwa bwana, kwenye mitandao ya kijamii kuna hii video ambayo inasambaa ikionyesha tukio linalodaiwa ni la utekaji linalofanywa na watu wasiojulikana mchana kweupe mida ya saa 7. Kwa maelezo ya awali bwana, unaambiwa haijathibitishwa, lakini anadaiwa kuwa tukio hilo limenaswa Kibaha mkoani Pwani, ambapo kijana mmoja anaonekana akipambana na watu hao, lakini mwisho wa siku alifanikiwa kuondoka naye. So nikapita kwa wakili Mwabukusi ambaye yeye anasema tunataka TANPO, yani Tanzania Polisi, watumie hili zoezi la ukamataji au ni kiburi cha utekaji baada ya kukosekana kwa hatua thabiti za kuzuia uharamia huu. Nadhani sasa hapa tunapata majawabu mara moja. So kwenye hii video ambayo ina trend sana ilionekana huyo kijana ambaye alikuwa na bodaboda alikuwa akiendelea kutetea maisha yake, lakini baadaye jamaa akaanza kuchukua mawe na kumgonga kwenye mikono wakitaka achie hiyo pikipiki, kisha baadaye wakatoa bastola na mforce aingie humo ndani, na watu walivyosogea sogea walivyoona bastola watu wakarudi nyuma. So bana, unaambiwa nikajaribu kufuatilia ili kujua kwa namna moja au nyingine hili tukio ni nani huenda hata na taarifa yake. So ikaja ikajulikana kuna mtu ambaye inasadikika ni Malasta ambaye hata hao jamaa kwenye video walimtaja. Unaambiwa bwana wanasema ni polisi hawa na wanahisi kuwa ni magaidi au wana viashiria vya ugaidi. Hili sio tukio la kwanza. Mara ya kwanza waliwachukua kutoka kwa Mathias Viaja vijana wanne, picha ndege wawili na mmoja kwa Mfipa, wakakaa nao kwa miezi 4 bila kuwataarifu ndugu. Baada ya kelele humu katika mtandao wa X wakapatikana Segerea, na kwa mara ya kwanza wakaonekana Mahakama Kuu akiwa na kesi ya ugaidi. Hawa nao wamechukuliwa na polisi. Kuna kijana ambaye ni polisi ana rasta mweusi yupo hapo mji mdogo Kibaha kwa kazi ya utekaji tu. Yupo na mwingine aliyekuwa anaitwa Bobinga Mnene, ila huyu kahamishwa Simoni. Kwa ujumla vituo vya polisi vimegeuka vituo vya mateso kwa raia na wanaohisiwa kuwa na kosa lolote au kuwa na upinzani. Kwa hiyo bwana huyu ambaye mchizi alimtaja hapo kwenye hiyo video kwamba ni Malasta, kumbe kuna watu wanamjua. Kwa hiyo bwana, taarifa ndio hivyo zinaanza kutoka kwa baadhi ya watu wakianza kuwashuku baadhi ya watu ambao wanahisiwa kwamba wanatenda haya matukio. So moja ya tukio ambalo limenistaajabisha mimi na watu wengi ni kwamba watu hawakuwa na attention yoyote. Yaani mtu anapita na biashara zake, mwingine anasimama tu kuangalia hilo tukio bila hata kuonyesha moyo kidogo. Lakini kuna watu wawili waliokuja lakini wakatolewa bastola na wakaamua kurudi. Lakini hawa hata walorekodi, by the way, imesaidia, lakini bado hawakutoa msaada kwa huyo mtu ambaye alichukuliwa. So hili linakuwa ni tukio lingine kutokea na likarekodiwa live na mtu. Nakumbuka ile tukio lilotokea la yule jamaa mwenye mwili mwili kidogo ambaye alipambana na mwili wake ukamsaidia, lakini huyu wa sasa hivi ni mwembamba. Kwa hiyo umeona zoezi limekuwa ni jepesi tu la kumkamata, lakini mchizi angekuwa na mwili mwili kidogo basi tungeona walau kapambania maisha yake, lakini ndio hivyo tena, mwili hana. Basi watu wamemkokota na kumtia kwenye gari aina ya Noah nyeusi na kisha kuondoka naye. Ni nini kipo nyuma ya haya yote? Kwa nini utekaji unaendelea, na kwa nini hata kama ni jeshi la polisi linatumia mbinu kama hii ambayo inawaacha wananchi katika maswali mengi sana sana sana? Kwa nini vitu kama hivi vinakuwa vinaendelea? Je, wakija tu kwa njia ya wema mbona ni simple? Na kwa nini watu wanatoa silaha mchana? Mpaka mtu anatoa silaha mchana basi anajiamini na anajua anachokifanya. Drop comment. Bye bye.